Arriba madharatun wa madhilla, mtu yoyote mwenye kujihusisha na riba atadhurika na atadhalilika. Kudhurika ni hapa duniani mwanzo, na kudhalilika ni siku ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, wale ambao wanaokula riba hawatoamka kutoka kwenye usingizi wao ndani ya kaburi, isipokuwa watasimama kama mtu ambaye amesibiwa na sheitani. Maana yake amepagawa, hajui anafanya nini, anataka kwenda wapi, hajui, amekuwa hairan, hajui anazungumza kitu gani. Hii ndo hali yake itakavyokuwa, atachanganyikiwa vibaya sana. Sasa mtu kama huyu unatarajia atapita mtihani mbele ya Mungu? Ndugu zangu, mtu kama huyu anatarajia kwamba atapita mtihani? Ndio Mtume wa sallam katika hadithi ambayo ameisahisha Al-Albani katika Jami'u Saghir wa Ziyada, Mtume wa sallam katika hadithi aliyoipokea akhrajahu At-Tabarani fi al-Awsat an Bara bin Azib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ar-riba 72 baban adnaha mithla itiyani ar-rajul ummah. Nataka mnisikize kwa makini sana ndugu zangu. Hii hadithi inatisha kwa kweli. Mtume swalla sallam anasema riba ina milango 72. Mlango wa chini kuliko zote ni sawa sawa na mtu kuzini na mama yake. Hii ndo mlango wa chini kuliko zote ndugu zangu. Mlango wa juu utakuwaje? Mlango wa juu, Mtume wa sallam anasema wa arbu riba wa inna arba riba istitalatu rajul fi irdhi akhi, na riba iliyokuwa mbaya kuliko zote ni mtu kuendelea kumuharibia jina ndugu yake Muislamu. Hii ndio riba iliyokuwa mbaya kuliko zote. Ya chini kuliko yote ni sawasawa na mtu kulala na mama yake. Kuna riwaya inayosema ni sawasawa na mtu kumuoa mama yake mzazi. Lakini riba ya juu kuliko zote ni mtu ambaye anaendelea kila siku, yeye yumo ndani ya aradhi nas. Fulani bwana, una habari za fulani bwana, fulani leo amesema hivi, fulani leo amefanya hivi, basi ni aibu za watu tu. Hii ndo Mtume anasema ndo riba iliyokuwa mbaya kuliko zote. Tahadhari sana na heshima za watu ndugu zangu. Nani ambaye leo anaweza kuzini na mama yake ndugu zangu? Lakini wengi wetu hapa wameshazini na mama zao na wao wenyewe hawana habari, kwa kujihusisha na mambo ya riba.